Kama ilivyo kubwa kati saizi yoyote ile, moja kwa moja hivi sasa kutoka katika dimba la Sokoine, kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, ni Mbeya City, timu ya kizazi kipya, wanakoma kumwanya wakiwa wanaonyeshana kazi na Stand United, chama la wana kutoka kule mkoani Shinyanga. Mbeya City wana kumbukumbu ya maumivu ambako walikubali kipigo cha mkasi mabao 2-1. Na hii leo Mbeya City ni nafasi nyingine nao, kama ilivyokuwa kwa Stand walivyotumia uwanja wa nyumbani vizuri, basi bila shaka Mbeya City nao wana nafasi ya kutumia uwanja wa nyumbani wakiwa sawasawa kabisa. Mara ya tatu timu hizi zinakutana na ni mara moja pekee ambayo tumeshuhudia timu moja ikiwa inafungwa mara mbili, zote timu zikiwa zinatoka suluhu. Owen Chaima iko golini, lakini walitoka suluhu pia. Vivyo hivyo pia kwa Mohamed Samata ambaye anakwenda kuanza katika eneo la ushambulizi akisaidiana na Mohamed Mkopi. Mohamed Makaka mlinda mlango kwa upande wa Stand United, na Baraka Rashid ambaye ndiye mwamuzi wa mchezo wa leo akisaidiwa na Janet Balama kwenye line 1. Line 2 ni Michael Mkongwa. John Mafuru yuko kama fourth official, na kwa mbali unaiona suti na tai yake mujarab Bwana Rashid Luena, yeye ndo kamisa wa mchezo kwa siku ya leo. Ngoja kipenga tu hapa kwa sheria. Munda iko tandikwa na safari ya dakika 90 round ya 19 VPL msimu 2017-18. Hii ni Mbeya City dhidi ya Stand United, chama la wana, na mbungi inatandikwa hapa katika uwanja huu wa Sokoine jijini Mbeya, moja kwa moja ndani ya Azam Sports 2 wakati huu ambao anaonekana kwenda vizuri mapema, ingiza nafasi ndani kule mapema na kataa kwa kichwa Jisend Maganda, ingizwa tena kwa nguvu ndani kule, nafasi mapema, offside. Mbeya City alikuwa anataka kufanya maajabu. Idi Selemani awal dakika ya kwanza tu ya mchezo kanyoka na kichwa, mwamuzi akamwambia offside, tayari ilikwisha kona, ukijenga kibanda. Nguvu anajaribu kuingia kutengeneza nafasi tena na Hamed Makaka na nasa mpira wa Hassan Mwasapili. Kwa nahodha Hassan Mwasapili anaingiza kucheza na Mohamed Mkopi, ndani yake yuko Idi Seleman. Idi anapiga kwa nguvu mpira kuingia ndani kule, kwenda nje. Alikwenda kuhakikisha vizuri Mohamed Makaka. Jaribio zuri wanafanya pia Mbeya City, si haba.
Mlinzi yule mshambuliaji Tarik Saif kati anaingia katika lango la upande wa Mbeya City.
Wacha tuone. Miraj Maka anaingiza vizuri tungi ndani lile, ikwishafanyiwa madhambi. Ilichongwa kona, cross kutoka kwenye eneo la kona.
Imekuwa na papatu papatu, nakumbuka alikuwa na sukumana pale na
Alichezea kichwa cha Idi Selemani,
alikuwa na papatwana patwana pale Idi Suleiman.
alimgusa kamgonga nakozi ya kichwa, mpiga kichwa kabisa. Frank Zakaria kaenda chini. Idi Seleman
Ilikuwa ni papatu papatu Idi Suleiman na Frank Zakaria.
akwenda ananyanyua mpira ule, anaukataa John Kabanda. Mbeya City wanakwenda kwa nguvu sasa. Idi Seleman tambuliza pembeni kumtafuta Mohamed Mkopi, anaingiza tena nafasi ndani kule, yuko Idi Seleman. Mohamed Samata cheza kwa kichwa na kwenda nje. Jisen Maganga kona.
Mlinzi wa stendi anakuja kuondosha ule mpira.
Kona imekwisha ingia ndani, anakataa tena Jisend Maganga. Ndikumana ugonga pembeni kule kwa Frank Zakaria, ingiza ndani kukutana na Tarik Owen Chaima, ana mpira wake anashindwa kutulia. Tarik save. Mbeya City wanakwenda kwa nguvu sasa. Idi Seleman tambuliza pembeni kumtafuta Mohamed Mkopi, anaingiza tena nafasi ndani kule, yuko Idi Seleman. Mohamed Samata cheza kwa kichwa na kwenda nje. Jisen Maganga kona.
Mlinzi wa stendi anakuja kuondosha ule mpira.
Kona imekwisha ingia ndani, anakataa tena Jisend Maganga.
Ramadhan Malima ilikwisha jenga banda kwa Ali Lundenga. Stand United wote wako kwenye mstari wa kati kuja chini, wakiruhusu safu ya ulinzi ya Mbeya City kusogea sogea juu. Ali Lundenga ananyosha guu lake, Mohamed Makaka ndio maeneo yake yale. Shagongeana tena, Medson Mwakatundu anaanzisha safari kwa John Kabanda, fanikiwa kuunasa mpira mbele ya Emmanuel Kitoba, anaingiza vizuri cross ndani kule kwenda nje. Eliud Ambokile almanusura taa kwa kichwa Ramadhan Malima kurejesha tena ulikotoka. Safari na muziki, Eliud Ambokile anaingiza ndani kule, Idi Selemani anakosea, hakuwepo pale. Ali Ali anapita nao kama kipanga, ameamua kufuata mpira wake. Mohamed Samata anaingiza kona vizuri ndani kule, inakuwa ndefu, anarudisha naka vizuri Mohamed Makaka. Nafasi ambayo ilitengenezwa vizuri, kama angeukosa Ali Ali ule mpira basi ilikuwa lawama na fedheha juu. Hassan Mwasapili nahodha ingia tena kwa nguvu ndani, bado Mbeya City kwenye eneo la hatari. Idi Selemani anakosa mpira, Mohamed Mkopi anao mwenyewe, cheza na John Kabanda. Mohamed Mkopi Jombe alikuwa na kadi tatu za njano, ni mchezo pekee ambao alikuwa ameukosa. Hivi sasa amerejea kwa nguvu kwa nafasi. Ndikumana anaingia vizuri kwenye eneo la hatari kule, anakataa vizuri, kiondosha hatari. Frank Nyosha anakataa tena. Owen Chaima anacheza vizuri kabisa, mlinda mlango wa Mbeya City Owen Chaima. Pasa kuwa na hadhari. Sixtus Sabilo
Hiyo ni nafasi ambayo alipoteza Stendi. Nyosho imara Ramadhani Malima tayari alikuwa ameshamwacha Sixtus Sabilo Ali Lundenga. Anapiga Ndikuma na Suleiman tayari
na kuchinja kobe timing. Eliud Ambokile anaingia vizuri sasa Mbeya City kwenye lango la hatari kule, Frank Kobela chezea madhambi Mohamed Makaka
waligongiana Frankie Kobela wakati anakwenda kumalizia ule mpira alimgusa Mohamed Makaka. Kazi nzuri ya Benson Mwakatundu na Eliud Ambokile kwa anaonana.
Nyuma mbele kwa nguvu anajaribu kuingia Majaliwa kwenda nje sentimita kadhaa. Mguu wa kushoto ndo mguu wake. Malima Ramadhan penyeza kumtafuta Hassan Mwasapili. Aaron Lulambo anakataa vizuri sasa, nafasi nyingine kuingiza ndani, anakataa tayari, alikwisha kuwa offside. Eliud Ambokile alikwisha jenga kibanda sana mpira wake, shambulizi anaanzisha refu mbele, anakataa Ismail Adam Gambo. Ngoma ngumu, shughuli imemalizika katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, wenyeji Mbeya City wakishindwa kutamba mbele ya wageni Stand United ambao pia wamekuja na mguu ambao sio, wametanguliza mguu wa kushoto. Ngoma imemalizika suluhu 0-0, Kahar bin Dahar. Mambo yamekwenda hivyo bila kwa bila. Tanange mkali kabisa ambao umeshuhudia suluhu ya 0-0. Mbeya City kitakwimu hawajapiga shuti hata moja ambalo limeweza kulenga lango. Vivyo hivyo kwa Stand United wamepiga mashuti 8 Mbeya City ambayo hayakuweza kulenga lango. Stand United wakipiga mawili, wakati Mbeya City wenyewe wamepiga kona 7, Stand United wakipiga moja. Mbeya City wamecheza madhambi mara 11, Stand United wamecheza madhambi mara 9. Kadi za njano ni 2 kwa Stand United, wakati huo kila timu ikiwa imeotea mara 2 na hakuna kadi nyekundu. Wakati huu Stand United walijitahidi kujitutumua kidogo akiwa na uwiano wa asilimia 47 katika kuisakata ama kuimiliki ile kandanda. Mbeya City wenyewe wakiwa na asilimia 53. Hicho ndicho ambacho kimejiri hapa katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya.
Niko na makapteni wa timu zote mbili kuelezea hisia zao baada ya mchezo huu. Hassan Mwasapili kwa upande wa Mbeya City, sare dhidi ya Stand United, mnashindwa kuutumia uwanja wenu wa nyumbani. Nini kinaendelea Mbeya City?
La, ni kweli. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa pointi moja aliyotupatia. Nashukuru Mwenyezi Mungu kila mmoja ametoka salama. Najua kila mchezo una matokeo matatu, kuna kusale, kufungwa na kushinda. Kwa hiyo pointi moja tuliyopata tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani sisi wenyewe hatujafurahia japokuwa inauma.
Tutafanya vizuri mechi inayokuja tupate pointi 3.
Mchezo wa kwanza ambao ulifanyika pale Shinyanga mlifungwa magoli 2-1. Leo mmeshindwa kufanya revenge dhidi ya Stand United. Pointi 20 ambazo bado haziwaweki sehemu salama. Mnajiona kwenye nafasi ya kuendelea kusalia?
Ni kweli pointi 20 tulizonazo bado hatuko sehemu salama. Nadhani ni hali tu ya mchezo imetokea, lakini tutakaa sawa, tutapata matokeo mechi zilizobakia hizo hapo, tutakaa sehemu iliyo salama.
Mlionekana kucheza vizuri lakini kumekuwa na shida katika eneo la ushambuliaji. Ni kwamba washambuliaji wenu hawakuwa makini kuzitumia nafasi au vipi?
Ni kweli nafasi tulipata nyingi tumeshindwa kuzitumia, ni umakini wa mastrika wetu, lakini nadhani mwalimu ameshaona makosa, atafanyia kazi, tutafanya vizuri mechi inayokuja.
Mechi inayofuata sasa mnakutana na Mwadui ambao wanaonekana wako vizuri kwa sasa hivi. Maandalizi mnajiandaa vipi sasa kuwakabili Mwadui?
Ni kweli kila timu sasa hivi imejiandaa vizuri, nadhani hata sisi wenyewe tutapambana nao kwa sababu mpira mchezo ni mapambano, tutapambana nao.
Shukrani na kila la heri.
Asante sana.
Huyo ni Hassan Mwasapili kwa upande wa Mbeya City, lakini kushoto kwangu niko na Miraji Maka kwa upande wa Stand United. Miraji, baada ya mchezo wa Singida United mmepata point 3 pale na Mfua Singida, leo mnakutana na Mbeya City mnapata point 1. Hii inamaanisha nini kwenu?
Kwetu ni nzuri, kwetu ni nzuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kutupatia pointi moja ugenini na tuweka sehemu kidogo salama, pointi 20 ugenini sio mbaya, tupata pointi moja, nashukuru Mungu.
Mchezo unaofuata sasa mnaenda kukutana na Simba kwenye uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam. Mnajiandaaje sasa kukutana nao, kwa sababu mchezo wa awali mliweza kupoteza, lakini wao wako katika mbio za kuweza kuwania ubingwa?
Tutajitahidi kwenda kumchallenge Simba pale Taifa, tutajitahidi kapate point na kule,
Mnajitahidi kwenda kupata point au mnajitahidi kwenda kushinda mchezo?
tutajitahidi kwenda kupata point dhidi ya Simba.
Shukrani na kila la heri.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.